Warumi hiyo 10 anza mstari wa 3 tayari uteremke.
Read for us Romans chapter 10, 3 downwards.
Anasema wana bidii katika Mungu lakini hawana maarifa.
He says that they are diligent, but they have no understanding.
Wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Anza 3, Warumi 10 mstari wa 3.
Not knowing. Romans chapter 10, verse 3.
Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki.
For they, being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God. For Christ is the end of the law of righteousness to everyone that believeth.
Wandugu, njoni kazi, utaona
Brethren, come for work. You'll see them whistling around,
wamepotea, wanabaki wawili, watatu, wanne.
and they're all lost. You only remain with 2 or 3 people
Maana hawajafikia haki zao.
because they are not going to get their right.
Hawajafikia kufanikiwa wanakokutaka.
They have not got to the prosperity that they have wanted.
Maana walifanya juzi na jana,
Because they did yesterday and today,
hawajafikia baraka wanazotaka.
they have not got to the blessings they want.
Hawajafikia amani wanayoitaka.
They have not got to the peace they want.
Sasa wanaona labda wewe unashiba kuliko wao.
So they feel you're being satiated more than them.
Kumbe hata kule nimetoka nimekunywa uji, lakini naamini Mungu wao mwanzilishi ataniokoa kesho.
So even where I come from, I've eaten porridge, but I believe in the God of our founder who will save me tomorrow.
Amen.
Amen.